Baada ya mchezo wa Simba dhidi ya klabu kutoka pale nchini Morocco Wydad Casablanca kuweza kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa na Simba akaweza kushinda bao 1-0. Mchezo ambao unafuata ni mchezo tarehe 28 pale nchini Morocco. Ni miongoni mwa mchezo wa kufa na kupona kwa Simba, ni miongoni mwa mchezo wa kufa na kupona kwa klabu ya pale nchini Morocco. Hapa nawazungumzia Wydad Casablanca kwa sababu tayari wako nyuma. Hivyo basi hii leo Best TV tunakwenda kuangaza mechi ya mwisho ambayo Simba Sports Club aliweza kucheza pale katika dimba la Mohamed wa tano akicheza na klabu ya Wydad Casablanca. Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mchezo wa mwisho ambao Simba aliweza kucheza na klabu ya Wydad Casablanca akiwa pale nchini Morocco ni mchezo ambao uliweza kupigwa mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka wa 2011. Kwa hivyo ni miaka 12 imepita, wanakuja kukutana tena mnamo tarehe 28, na mchezo huo uliweza kumalizika klabu ya Simba kuweza kupoteza bao 3-0. Hiyo ndiyo rekodi ambayo iko pale katika dimba la Mohamed wa tano, na wadau wengi wa soka wanaamini kabisa Simba atakwenda kupoteza, lakini pia wapo ambao wanaamini Simba anakwenda kushinda kulingana na ubora alionao. Nikukumbushe tu mechi ya mwisho ya Simba aliweza kucheza pale katika dimba la Mohamed wa tano hivi karibuni ni mechi ya Raja Casablanca dhidi ya Simba, ambapo akapoteza bao 3-1, lakini aliweza kucheza mpira mkubwa kweli kweli. Kulingana na rekodi hizo, unaiona Simba kwenda hatua ya nusu fainali ama la? Mtazamaji, niandikie hapo katika sehemu ya comment maoni yako, na usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.